Network inasumbua.
Sasa nilikuwa nataka tuongee jambo.
Haya, hamna tatizo, tutaongea hata baadaye kwa sababu sasa hivi niko hai hai. Naondoka kidogo naenda msibani, diwani wangu amefariki, kwa hiyo tunatakiwa twende tukashughulikie masuala ya mazishi sasa hivi.
Ah, okay mamdogo, lakini hili swala pia linaweza likahusika hapo, kwa sababu niko na hela mingi sana mamdogo, afu hakuna vya kuzifanya. Kwa hiyo nilikuwa nimepata wazo.
Wazo gani tena hilo? Kama hizo hela nyingi uko nazo, si uniletee mimi mwa mama yako jamani.
Usijali mamdogo, hizo hela zinakuja, ila swala langu ni moja. Unaonaje nikigombea udiwani hapo?
Wewe unadhania udiwani masiara eh?
Ah, mama mdogo, hakuna kitu kinashindikana mbele ya hela.
Sawa, kama una hela ya kutumia kuweza kupigia kampeni hamna tatizo.
Milioni 500 mamdogo, sio jambo dogo.
Sawa, hamna tatizo.
Sawa, na ukienda huko ujaribu kuwaambia kabisa, kwa sababu ya matatizo ya mtandao, nitaongea na watu wa makampuni, tutakuja kujenga mnara, network itakuwa inapatikana bila wasiwasi.
Sawa, hamna tatizo. Milioni 500 sio ndogo, utapata usipate kwa nini tena?
Hakuna shida mamdogo.
Sawa bwana. Halo. Halo katibu. Nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Nilikuwa kidogo nilikuwa na mgeni, nakuja, usijali. Salama tu mjumbe wangu. Haya vipi? Naona hai hai ndo natoka unaelekea kwenye kikao.
Haya ndo hapa ndo mimi ndo nilikuwa naelekea huko. Mbona umekuja huku sasa?
Amna, nimekuja huku kwa sababu na nini? Na mchongo nataka tuchonge kwanza.
Jambo gani tena?
Sasa si unamjua yule mwanangu yule Bindevu yule alokoko nje huko?
Ah, Bilivu namjua yule si yupo Kenya yule.
Ehe, amenipigia simu. Baada ya kunipigia simu nikamwambia kwamba diwani wetu amefanya nini? Amefariki. Kwa hiyo hapo hapo akaniingizia kwamba yeye anataka agombee udiwani.
Ah, udiwani?
Ndio.
Ah, sasa udiwani mwenyekiti, eh? Yule hana fomu ya wanachama. Pia hata kadi ya wanachama hana. Eh? Hivi kweli agombee gombee alafu pesa hana, na unajua mambo ya udiwani lazima utoe pesa, na mimi unanijua nilisimamia vizuri.
Hilo sio tatizo kuwa hana kadi ya wanachama wala hana fomu. Mimi mama yake ni nani? Ni mwenyekiti wa hichi kijiji. Umenifahamu eh? Kwa hiyo mimi nikiunganika na wewe tuna uwezo wa kumtafutia kila kitu hapa. Alafu isitoshe ana pesa. Hivi milioni 500 akazitumie kwengine baada ya kutumia na sisi?
Ah, milioni 500 anazo. Kwa hiyo milioni 500 tusimsimamie. Mimi namsimamia hilo. Na kama yule, kwa sababu hata yule aliyopita ilikuwa ndo hivyo anatoa toa. Kwa hiyo kama mwanao anatoa. Mimi yule si unajua yule.
Tena ndo maana nikalileta kwako wewe ili tuliunganishe ili tupate tule wote. Yule ni wangu mimi, ni sawa sawa na wako wewe pia.
Basi hilo. Kwa hiyo mimi hapo nimefurahi sana. Kwa hiyo hapa tunapangaje sasa?
Nachotaka mimi tuondoke hapa tunaenda kwenye kikao ili nataka unaambie kwamba nani nikae naye ili mradi tuweze kuliwezesha hili.
Ah, hapo kwenye kumkamata, kwa sababu pale mimi najua pale tukikaa vikao pale kuna watu wengine tunakuwa sio watu wa husda. Sasa hapa tumkamate katibu.
Sawa sawa, umeona.
Katibu kwa sababu yeye ndo mtendaji pale na yeye ndo mratibu wa kila kitu. Na hisi hilo utakuwa hana. Lakini pia usio ukaongea pale, unatakiwa umuite pembeni kama ulivyonifuata mimi, unamuita pembeni unamuelezea bwana kuna hichi na hisi atasupport hilo.
Ehe, hapo ndo nilipokuwa napataka.
Ila
Ndio maana nimetoka zangu kwangu nimesema nije kwako wewe kwanza ili unipe mlolongo wote unavyoendelea.
mimi kwa mimi nimeshakunyoshia vizuri. Nimeshakunyoshia vizuri kama kilivyo chama chetu. Twende. Ina maana kwamba tupite hapa hapa hapa.
Ni miaka mingi sana sijafika huku.
Ah, okay.
Kwa hiyo kidogo amebadilika. Tumefika kwa home.
Odi.
Kaka. Wow.
Sister,
We, we, mzuri kaka.
za siku mingi nilikuwa siamini kama nitakuja kupaona nyumbani tena.
Kaka mbona uko hivyo? Kaka mzungu ah?
Ni mambo ya hela dadangu, wala usije ukahofu kitu chochote.
We. Eh. Kaka jamani umependeza.
Huyu ni sister,
Kaka huyo na?
huyu anaitwa Saibogi, ni kijana wangu, na huyu anaitwa Mwamba.
Kaka huyo si mbwa huyo.
Ni vijana wa mjini. Unajua mjini kuna mambo mengi eh?
Ah, mimi kaka wewe.
Sister ni bado mshamba kidogo.
Kaka mimi sio mshamba lakini sio kwa hao, angalia walivyovaa. Amevaaje? Muone. Hauna kalivyonuna kaka bana, nisikilize kaka.
Achana nao, shauri yako baba, mbona muongee?
Kaka umekuja na pesa?
Hela zipo mingi, humu kuna hela mingi sana na kuna mipango mingi nitakiwa tukae tuongee.
He. We kaka we. He. Kaka afadhali angalia mimi nilivyovaa. Yaani kaka sina nguo alivyoona mimi hadi mambo yote pambe leo kaka umekuja afadhali. Yaani haya madoa mimi hata haya mimi siyawezi kaka. Tuondoke.
Kuhusu hilo sister, usijali.
Kaka.
Oya, mbona unamshikashika kama hivyo babu? Vipi? Tuliza mgende, tuliza mshono. Huyo kaka yako si bosi wetu. Tutakufanya kitu mbaya afu safi dua. Yaani hakuna chochote ambacho kitakuja kutokea. Tuliza mshono, tuliza kumbwaya.
Calm down.
Usianze kupapalika kama kahaba kaona bia klabu. Tulia.
Calm down, calm down man. Calm down.
Oe, tulia. Mbili skendo, tatu story. Tulia.
Chill, chill man. We are home. You have to respect the home. Okay?
Yeah.
Okay sister.
Ah, ila
Wazoee ni watoto wa mjini. Unajua vijana wakiishi sana mjini eh?
kaka lakini ambia papa kijijini bana sote mambo hayo nini bana kaka, hebu leta nikusaidie mimi.
Sister tulia.
Nini?
Chukua hizo mabegi nyingine kwa sababu hili begi liko na hela mingi sana, unaweza zikavunjika kwenye begi eh?
Kakangu hapa hapa ndo kijijini. Mimi ndakuficha kwenye kitanda hicho unauficha vizuri kakangu, hata nikakuweke vizuri. Au kana pengine wezi hao.
Okay.
Nenda kuhifadhi. Kaka hao wahuni kaka usiwachukue.
Ni vijana wangu, kwa hiyo tutaendelea kuwa nao.
Kaka tuondo.
Mazaa atakuwa wapi?
Ameenda huko kwenye mazishi kwa sababu diwani amefariki, kwa hiyo yeye anasimamia mazishi. Na hata hivyo unajua kwamba yule sasa hivi ni kiongozi. Kwa hiyo yuko huko.
And this is our opportunity eh?
Na
Na ndo sababu kubwa iliyotuleta hapa.
sawa, hata hivyo ujio wenu anaujua, anajua kila kitu kwamba mnakuja. Kwa hiyo kuhusu hilo haina shida sana.
Sawa. Kuhusu hilo nadhani litakuwa halina shida, na hawa ni vijana wangu, nawaamini sana. Kama nilivyokuambia awali, huyu hapa anaitwa Saibogi na huyu hapa anaitwa Mwamba. Kwa hiyo haitakiwi uwaogope, usiafraidi kitu chochote, kwa sababu kaka yako nipo hapa, na isitoshe niko na hela mingi.
Wewe sikiliza nikupangilie ndonga unielewe. Kama kakako avyoongea, huyu hapa sisi bosi wetu, huyu ndo doni, huyu ndo kila kitu. Washikaji zake, wanaye, marafiki, mabodigadi zake. Yaani sisi ndo kila kitu, mpaka tunatimba kwenye hapa kitongoji, kijiji, mtaa na kila kitu. Mnajua nyinyi wenyewe sheria zenu. Sisi wametuahidi vitu vingi, unajua, au sio? Sisi tumeamua kumpa tagi, tumeamua kumpa support kwa sababu ile anakuja kuchukua nini? Udiwani. Huyu haji kugombea, unajua huyu anakuja kuchukua ni ushindi uhakika. Alafu mwanangu, zile ndoto zetu zitimize kweli, si unajua? Mimi mwenyewe sheka vyapa hadi kwa wanangu. Ah, malaika wanangu, safi Jibrili, oh Gabrieli, safi kibampani mawinguni na waona hizo itikali nyingi, afu safi kibampani. Sheria kaka yako akichukua udiwani huyu hapa, mimi nitakuwa brigedia wa ulinzi na usalama katika kitongoji. Alafu ni kuahidi kitu, sijui unanielewa na kuahidi kitu. Hakuna boya yoyote wala mshamba yoyote atakayezingua. Oya, brigedia Manyota nipo, unasemaje mkulungwa?
Ukiongea sana utamake your dream disappear. Kwa hiyo inatakiwa utulie.
Hichi kitu tunakuja kukifanya hapa ni kitu kikubwa sana. Ukiongea sana tutashindwa kufanikisha, na hizo pesa nilizokuahidi mtashindwa kuzipata.
Kaka, hii naiona fika kama umetuletea shida hapa. Maana hajulikani walinzi wala wasimamizi. Mimi sielewi, sijui chochote. Nachotaka mimi pesa. Nipe pesa leo nataka nikapike vyakula vinukie. Mimi hao sielewi.
Dada yangu napenda sana hela na nililijua hili, ndio maana nikaja na hela mingi. Kuna kwenye mkoba wangu kuna milioni 30. Na nitaenda kukuchukulia pesa kidogo, japo 200,000 3 zitakutosha kwa sababu ya matumizi.
Kumbe kaka una akili wewe, siku nyingine una akili kidogo. Sawa kakaangu, haina shida.
Alina shida, hilo limeisha.
Mke wangu huyo. Vipi? Wapi naona usubuhi usubuhi umeondoka na mimi sasa hivi hapo ni saa 5 hii.
Mume wangu. Si unajua harakati za sokoni, ingia hapa, ingia pale, toka nini. Hadi nimefika muda wangu hapa nimechelewa. Si unajua mambo yetu sisi wanawake nimechelewa.
Ah, ndo maana ya kibahasha kile kimekufanya uende sokoni ukachukue vidira, vijora. Mnayo hayo mambo yenu nyie. Sasa acha hivyo. Mimi ndo nilikuwa najitayarisha niende kwa sababu mnaenda kukutana na wajumbe wenzangu kidogo na wenyekiti wenzangu, tujue tunalifanya nini kuhusu yule diwani.
Ila mume wangu nakuomba kitu kimoja. Kuwa makini sana. Ujue hii ni rushwa.
Sio rushwa. Umenifahamu? Sio rushwa kwa sababu kila kitu ni mambo yanaenda kwa kunyooka. Umenifahamu? Kwa hiyo unaponyoosha, basi na mkono lazima unyooke vizuri. Kwa hiyo bahasha zinapokuja tunachukua, tunaweka wa. Umenifahamu? Na chengine yeye hajafika bado. Sisi tunamfanyia kampeni. Akifika, mbona gari zitaingia hapa? Hata kama tutakosa gari, baskeli mimi nitaondoka nayo.
Kwa maana unanenepa.
Na wedi
Unanenepeana.
mtoto wa mjumbe, mke wa mjumbe, mjumbe anakana.
Ila kwa makini mume wangu.
Mimi niko makini sana kama unavyonijua.
Kwa makini, serikali yenyewe hii tunaenda nayo sasa hivi. Makini.
Serikali nzuri mbona? Ujumbe lazima mimi nifanye ujumbe wangu na diwani lazima akae katika nafasi yake. Kwa hiyo diwani tunamweka msomi mwenye pesa zake. Kwa hiyo lazima kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo kinapokaa sawa, sisi tunafanikiwa. Na pia atambue hili. Maana mimi ndo na kawaida kumnyoshia mtu. Umepata ujue kuna kufa. Ukifa ujue kuna wenzako. Wenzako sisi ndo tunakula. Mke wangu, mimi wacha nende. Naenda.
Oje mwangu, ila kuwa makini.
Hamna shida, mimi hilo kwa makini, niko makini.
Kuwa makini sana mume wangu.
Mimi niko makini sana. Mimi niko makini vibaya mno.
Yaani mimi nimewasikia vizuri, tena nimewaelewa vizuri sana kuliko vile ambavyo mnavyoelewa nyinyi. Lakini mimi nilitegemea nyinyi akili zenu zinawezekana zikawa upande wangu, lakini kumbe tofauti. Yaani nyinyi mna macho lakini hamuoni, mna akili lakini akili zenu hamzitumii vyema. Hivi kweli nyinyi mnakubali kuongozwa na mtu ambaye msimjua? Mtu ambaye hamumjui anatoka wapi, anafanya nini? Sawa, mzawa wa hapa kama mnavyosema, lakini mimi simjui, simjui kabisa, na hajui utamaduni wa hapa, hajui fikra za hapa, hajui changamoto za hapa. Bado tu mnakaa eti mnakaa mnalishana ujinga, mnalishana upumbavu, eti mkampe mtu uongozi. Mimi nipo, labda mimi nife. Hawezi kuchukua mtu uongozi nikiwa mimi nipo hai. Kama kijana ambaye nilichaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, siwezi kulifumbia macho ili alafu nikaona maendeleo ya vijana yanapotea bure bure tu.
Hivi nikuulize wewe, katika maisha yako unategemea kuishi kwa kitu gani? Hela imeshakuja, kwa nini sasa tushindwe kuchukua tukatumia hela?
Ah, kumbe nyinyi Ndio ambao mnakufa maskini wa akili nyinyi na busara. Yaani mimi nitegemea nyinyi mna busara, kumbe busara zenu ovyo kabisa yani. Katibu, mjumbe, mimi niwaambie tu ukweli. Hili jambo haliwezi kuingia akilini mwangu hata kidogo. Mimi maskini wa pesa, lakini akili yangu iko sawa. Sijui mmenielewa vizuri. Na siwezi nikakaa nikaja nikalifumbia macho hili jambo, na kama nipo hai hawezi kuja diwani ambaye mimi simtaki. Alafu diwani mbona tayari ameshakaliwa vikao na ameshateuliwa? Kweli nyinyi mnataka kupangua utaratibu wetu kwa sababu ya pesa? Nyinyi pesa zitawapeleka wapi? Yaani mnataka kuwaua vijana wenu kwa sababu ya pesa? Mnajua huyo mtu anakuja ana dhamira gani na kata yetu? Hamjui dhamira gani anayo katika kata yetu. Sasa nyinyi mnakaa tu mnajipeleka peleka kwa pesa alizokuwa nazo yeye, pesa mbuzi.
Wewe humjui, sisi wakati tunamjua na tayari matawi yote ameshamtambua, kata yote imeshamuelewa na jimbo limeshamkubali. Wewe ukitaka sisi tutampitisha, usipotaka sisi tutampitisha. Na ukiendelea utakuja kurogwa, utapoteza uhai.
Subiri kidogo. Na kitu kingine pia, yule ni kijana mwenzetu eh? Umenifahamu? Alafu na kijana ana pesa. Wewe hutaki hela? Kweli wewe hutaki hela wewe? Katibu gani wewe? Eh?
Mjumbe, wewe umekula pesa toka uzaliwe, umekula pesa ngapi? Wewe umekula pesa ngapi? Kuna mabadiliko gani ambayo mmeyapata?
Pesa haitoshi.
Kuna mabadiliko gani ambayo mmeyaleta hapa? Hakuna mabadiliko yoyote.
Hayo hayo.
Sasa mimi nawaambia nyinyi, mimi siogopi kurogwa. Mimi kurogwa nisharogwa sana, mpaka miti yote inajua kwamba mimi nimerogwa. Na kurogwa kwangu mimi kuisimamia kata yangu ikae katika uongozi mzuri. Sasa
Unatutania eh? Unatufanyia ubishi.
mimi endeleeni na upuuzi wenu.
Haya sawa, utaona basi itakalofuata.
Wewe
Wewe
katibu vipi? Yule ndio maana anaroa yule.
ndio maana anakufa maskini vijana siku hizi.
Inaonyesha kweli kwa sababu cheki unaona wale manywele yake alivyo yule.
Hawajui nini wanachokifanya. Hamna kitu.
Imechanganyika.
Hamna kitu. Ila
Tusipange makatibu kama wale walikuwa hawataki kushirikiana na sisi.
ili ni suala letu sisi wenyewe, wakati tumeshaliamua ndani ya chama chetu, tutalipitisha ndani ya chama chetu.
Ndio ilivyo.
Kutoka kwake yeye mtu mmoja, haijalishi, haijaasiri bali, kwa sababu ndani ya jimbo imeshapita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mheshimiwa, wala usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Tuachane naye yule.
Yaani kwa upande wangu siwezi nikalifumbia macho hili kabisa, yani sielewi wana nia gani, dhamira gani. Na kwa upande wangu hili jambo siwezi kulikubali hata kidogo, siwezi kulifumbia macho. Yaani sisi tukaongozwe na kipofu kweli? Kipofu atuongoze sisi? Yule sawa sawa na kipofu.
Ila mme wangu, we ni kijana alafu wale kule wote kizee wazee. Hivi utaweza kweli? Utarogwa. Shauri yako.
Hey. Kama kurogwa, mke wangu mimi nisharogwa sana mpaka uchawi wenyewe unasahau sawa hapo ulipokwenda. Yaani uchawi mimi kwangu tena hauingii. Alafu kama wazee wao walikuwa vijana, wamelisukuma gurudumu mpaka hapa walipofikia. Na mimi kama kijana natakiwa nisukume gurudumu mpaka nitakapofikia. Nataka niutengeneze uzee wangu uwe mzuri, uwe na mazingira mazuri. Sasa leo hii eti nakuja kumkabidhi uongozi mtu ambaye mimi simjui. Sawa, mzaliwa wa hapa, lakini ameishi huko Kenya miaka nenda miaka rudi. Anakuja hapa ashakuwa mtu mzima, hajui changamoto za hapa, hajui watu wanaishi vipi, hajui hata tamaduni za nyumbani kwao. Kweli tunampa uongozi?
Ila mme wangu, mimi niko pamoja na wewe. Usikubali, yani usikubali hata kidogo. Kuhusu hili usikubali, hapana yani.
Alafu kitu kingine ambacho mimi kinanishangaza, unajua yule mtu kaja na watu, yani wale watu hawana muonekano wa kibinadamu kabisa. Yaani kweli wale watu wanakuja kutuongoza sisi watu na heshima zetu, hawajui hata changamoto ya maisha.
Haiwezekani.
Watu sijui hawaeleweki, watu wamesuka. Yaani watoto wa kiume kweli wamesuka. Sasa nitakuwa naongozwa na mke wangu.
Kitu kisichowezekana kabisa yani. Haiwezekani mme wangu.
Sasa mke wangu, mimi najitoa muhanga kwa hili. Najitoa muhanga kwa sababu ya watu, ya wanakijiji wote hapa kijijini. Kama watu wanaogopa kuzungumza ukweli eti kwa sababu ya pesa zao wale watu, mimi siwezi kulifumbia macho. Ni lazima nizungumze, lazima nilipinge hili jambo.
Kuna watu kibao hapa kijijini wasomi, wamesoma, wana heshima zao, tunawajua kabisa wana uwezo wa kuongoza. Eti twende tukampe mtu uongozi, mtu ambaye hatumjui anakotoka, hatumjui kafanya nini, anakuja hapa eti anataka tuongoze, eti kwa sababu anatumia hela yake. Kama eti hiyo jambo mimi siwezi kulinani.
Katoka Kenya.
Sasa mimi njaa inauma, naenda kwa mzee Masudi.
Haiwezekani kabisa.
Umeona eh? Lakini hili swala mimi siwezi kukubaliana nalo. Umenifahamu sijui?
Nimekuelewa vizuri na ndio maana mimi bwana Masudi nimekuja kwako ili tukae tulijenge hili jambo.
Ndio.
Bila hivyo tunaweza tukabomokewa.
Sasa tufanye nini juu ya hili?
Mimi bwana, lengo na madhumuni kukufuata wewe kwa sababu nimekuona kama ni mwanaharakati mwenzangu, ni mtu ambaye unapambana, mtu ambaye unatumia akili lakini sio mwili, ni mtu ambaye unatumia imani na sio pesa.
Kweli.
Mimi kinachonishangaza alivyokufa diwani, watu walikaa kikao, wakapanga na wakamteua nani mrithi wa diwani.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa inakuwaje anakuja mtu mwingine, mtu ambaye hajawahi kuishi hapa, anakuwa yeye diwani? Hivi kweli nakuingia akilini hiyo?
Sisi tutaonekana vipi hapa?
Kwa sababu sisi tuna nguvu, vijana wengi wa hapa sisi tumewakamata.
Hilo hakika kabisa.
Cha msingi tutengeneze timu maalum ya kulipinga hili jambo lisiende. Likienda baba, tumeumia.
Tumeumia.
Unajua wazee wa hapa bado hawajafunua akili. Yaani wao pesa wanaona ndo uongozi. Eh? Yaani pesa ndo wanaona uongozi. Kumbe hawajui akili ya mtu, heshima ya mtu ndio uongozi bora.
Sasa
Eh? Yule hana wahai kabisa wa uongozi kwanza. Mbinu ni kwamba hapa tuende nyumba hadi nyumba, kijana hadi kijana. Kwanza tuwashike wale vijana wote, tuwape sumu, tuwafundishe faida na hasara ya uongozi mzuri na uongozi mbaya, jinsi ya kuongoza na jinsi ya kuongozwa, hasa kipindi hichi ambacho sisi tumefiwa na diwani wetu. Amekufa katika kipindi ambacho uchaguzi umeisha kwisha, ni kipindi ambacho cha kumteua tu diwani.
hiyo kweli.
Sasa wote wanatakiwa wajue athari na faida, sawa sawa. Wakishajua, mimi naamini wote watakaa upande wetu, na wakikaa upande wetu sisi hili jambo tunalishinda.
Unajua bwana, mimi nimekuelewa. Juu ya hilo kwangu mimi halina shaka.
Basi sawa, haina shida tena, mchakato usichelewe.
Eh? Sawa. Yaani tuanze hivi karibuni kiufupi. Kama si leo kesho.
Ukichelewa ndugu yangu tushaumbuka.
Ah, wala usio na wasiwasi hapa.
Basi sawa bwana Masudi.
Sawa bwana, kali hata maji hutaki bwana.
Hebu acheni makelele kwanza. Zogo barabarani, talaka talaka, kitu gani kwani?
Mpe darsa huyu.
Mimi nimesema nataka talaka yangu, nimekuchoka.
Talaka hapa kwa mjumbe, tumalizane nyuma ndo tulipogombana.
Nyie nisikilizeni. Hapa mmekuja kwa mjumbe na mimi ni mke wa mjumbe tu. Hayo makelele mimi hapa hayanihusu. Nyie si mmeona juzi tu.
Mpe darsa huyu, mpe darsa huyu, mpe darsa huyu. Hajui huyu.
Wewe si mwanamke mwenzangu, hata hizi piko bado hazijatoka.
Mimi nimemchoka, nataka talaka yangu.
Sasa umenichoka vipi mke wangu? Mimi bado nakupenda, mimi bado nakupenda, umenichoka vipi mke wangu?
Mimi nimesema
Nisikilizeni nyinyi kwanza. Hebu nisikilizeni kama hamtaki.
Oya, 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 mbona kama hivyo sasa vipi? Kelele nyingi tangia kule tunasikia kelele, mnapiga kelele. Vipi kulikoni tena? Oya mheshimiwa, mbona tueta sehemu kuna zogo kishenzi na hizi ganja tulizokula ta fulani. Oya vipi, mbona kama hivyo?
Acherewa tu.
Oya babu vipi, naongea na wewe?
Cyborg. Hebu vyenye kama unakosea, tupo kwenye uongozi hapa.
Ah?
Kwa hiyo ni lazima busara itumike.
Kumbe hapa ndo kwa mjumbe au sio? Sasa mbona kama kwa mjumbe mnapiga kelele, mnaidharau serikali au sio? Oya hii serikali ya mama, oya wewe. Hii serikali ya mama Samia Suluhu Hassan, afu hamtakiwi kuichezea kama hivyo, mnachukulia poa, mnakuja mnapayuka payuka tu vile mnavyojisikia. Oya nini ngendembo? Oya mheshimiwa, tulia. Sisi tunataka tuwasomee kesi, afu sisi ndo mapilato. Saibogi macho ya paka ndo mimi. Na wasomea kesi, alafu safi. Mheshimiwa tuliza mshono. Oya we. Nini tatizo?
Talaka.
Talaka au sio? Tangia umeoa na miaka mingapi?
Wiki moja.
Ah. Hii? Oa we. Ha! Ha! Oa we, wiki moja. Afu wewe unaonekana unazingua. Yaani kiukweli kiuhalisia mimi kuangalia tu kwa akili yangu mwenyewe za ganja mibange unazingua.
Unafeli, afu unaonekana unapenda sana kukaa vikao na watoto wadogo. Oa wewe, huyu mume wako anakupenda sana, afu unaonekana una mdomo sana wewe. Inaonekana hata jana mmegombana nyinyi.
Afu unajua
Unaongea sana babu, unaongea sana. Nini tatizo? Mbona ndombolo sizo? Tulia na mume wako anakupenda na kupangilia ndombolo, elewa. Oa, sikiliza, usipagawe kichwa. Mpe talaka yake. Wewe nani babu? Wewe unafeli. Alafu bila kuchana unampasua kichwa mwamba. Mume wako anakupenda, tulia. Mbona unajamba jamba kwenye swimming pool? Unatoa mapovu. Oh, sikiliza babu.
Saibog.
Mtie talaka yake. Mheshimiwa tulia, mpe talaka yake.
tulia, tulia mheshimiwa.
Wewe nani? Yeye nani kwani?
Venye tufate lilotuleta hapa. Maswala ya ndoa sio yalotuleta hapa. Wapo kwenye uongozi hapa.
Oa, mheshimiwa, baridi oa wewe. Mheshimiwa usichukulie poa. Yaani wewe hapo ni mheshimiwa diwani. Alafu ile unajua pamoja umekuja kugombea, lakini sisi wauni wako tushakutawaza. Au sio? Tushakupitisha. Hilo bunge la masela, yani kwenye bunge la masela ushapita, sisi tushakutawaza.
Moja kwa moja.
Safi, wewe ndo diwani, hawezi kupiga kelele hapa. Kwanza mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu mchapakazi, au sio? Alafu cha pili hapa ni kwa mjumbe. Alafu cha tatu mbele ya diwani. Yaani diwani umekuja mtu anafoka foka, wao kina nani babu?
Sherehe.
Wewe mama mjumbe, au sio? Wasi mama mjumbe, waambie watatue fast.
Okay, sawa.
Tapishe basi mwendo haraka.
Nisikilizeni. Salamu zenu nadhani nimezipata, na akija mjumbe nitamueleza kuhusiana na kesi yenu, nadhani ataitatua kesi yenu. Inapaswa muondoke tu kwa sasa hivi.
Mweleweshe mke wangu, mbishi mke wangu.
Haya, haya, atapokuja mjumbe nitaanza kesi yenu.
Wewe tulia, usiwe kiuno. Wewe hizo dharau hizo. Wewe watoto vipi, mbona aduanzi hao?
Ni vyema tuachane nao. Uongozi utamaliza maswala yao. Hatukuja kusuluhisha mambo ya ndoa.
Baridi sio kesi, sogea mbele tumsikize mheshimiwa.
Okay.
Nadhani tumemkuta mjumbe.
Salamu zenu mmepewa na mjumbe, ila kwa sasa hivi ametoka na kila kitu amenielezea kuhusiana na nyinyi.
Ah. Basi tulikuja kufuatilia maswala yetu. Vile vile tulibeba kitu kidogo kwa ajili ya mjumbe. Hivyo akirudi mwambie kuwa nilikuja.
Na nimemwacha nyumbani kule, amebaki mimi natoka naenda gengine, naenda nyumbani huku. Hamna shida yoyote. Sawa. Ila usisahau kumkumbusha shemegi. Kama nilivyokuambia vile. Ndio.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe nini?
Nini kuhusu nini? Tulia.
Sepa.
Tangalai chapu kwa haraka.
Nige simu yangu.
Tapishe mwendo haraka.
Nipe simu yangu.
Katibu, mimi nimewaita hapa, nataka tuzungumze kwa sababu sijajua mmefikia wapi, kwa sababu hili swala mama yangu mdogo aliwakabidhi nyie, na kama mnavyojua mama yangu mdogo sasa hivi yuko kwenye masuala ya kushughulikia mambo ya msiba, kwa hiyo yuko busy sana.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kujua nyie mumefikia wapi.
Mlolongo, mimi nahisi katibu ni jambo moja zuri kaliulizia, lakini mlolongo kiupande wangu mimi na kiupande wa kiongozi mwenzangu na upande wa chama chetu, nahisi ni jambo moja zuri na tunaendelea kufanya vizuri, au vipi?
Sawa sawa, kwa sababu majukumu tulionayo, tunajua mzazi wako yeye yuko katika harakati za mazishi ya diwani, lakini kiupande wetu sisi masuala yote tayari tumeshayaweka sawa na tumeshatengeneza kadi yako, tumeshatengeneza fomu zako. Kwa hiyo hapa tunachosubiri kuwa wewe kukabidhiwa udiwani tu.
Wewe diwani sasa hivi tena diwani wa kupigiwa vigelegele, shangwe, kila kitu.
Ni jambo zuri sana, nimefurahi kusikia hivyo, na ningependa niwaambie kitu kwa sababu mmelivalia njuga, wanaongea wa Tanzania, mmelivalia njuga vizuri, na niwaahidi kitu kimoja.
Ndio.
Siku nimeapishwa kwamba mimi ndo diwani, eh?
Wewe utaapishwa chini ya himaya yetu ya uongozi wetu, wewe utaapishwa.
Utaapishwa.
Sawa, kwa sababu
Kuna wasiwasi gani?
Ondoa shaka bwana.
Nitafurahi sana kwa sababu niko na hela mingi sana na ninataka niziwekeze Tanzania.
Sawa sawa.
Kitu kingine hichi ninachotaka kuwapa sasa hivi ni kitu kidogo, na siku nimeapishwa katibu, nahisi utakoga IST Piru.
Hapo kwenye IST Piru ndo nini hapo?
Asante sana.
IST tunaenda tampeleka yadi achague gari anayoitaka.
Oh, bwana unakuwa gari. Sasa wewe kama
Wewe pia utachukua Subaru Impreza.
Subaru Impreza.
Gari yadi, nyote mnaenda kuchagua gari yoyote mnayoitaka.
Wewe tayari umeshakuwa diwani.
Bwana wewe diwani. Wewe diwani tena wa kunyooka kwa sababu unaniahidi mie gari ndio ipo kwenye future yangu. Gari ipo kwenye future.
Hata mimi.
Na hapa ndo utakuwa mtu mmoja diwani mpya.
Wamsha kibampani kibampani, mwendo wa masela.
Piga kelele.
Mwendo wa masela kibampani kibampani, mwendo wa masisela.
Oya, hizo.
Kwanza hauna hela lakini unatuvimbia.
Haya
Najita tozi smartphone unagongea, najita pisi kali unagongea bia.
wewe. Haya mwanangu.
Sodi beauty dada umejichubua uzembe.
Wewe piga kelele.
Wakitumbua muogo unauliza kipi kitamu.
Ah!
Wanawake wanapenda mboga za majani, wanaume wanapenda kumaliza shule.
Wewe
Wanaume nataka nini kitumbua? Wanaume nataka nini kitumbua?
Haya, kupiga kelele.
Alo tena, mama mjumbe, tumekula bange.
Tunakurua.
Alo tunang'ata, tunapuliza, tunang'ata, tunapuliza.
Tunakula bake, tunang'ata, haya.
We mama mjumbe, tumekuona hapa, unanukia vizuri, wala unuki hapa.
Tunakula. Oa. Oa, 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 oa.
We tunang'ata, we tunapuliza, we tunang'ata, tumekula bange.
Hizo. Oa. Oa, mibito imedata imezibuka.
Sheria nyingi wewe. Sisi tumekula bangi, afu sisi mabodigadi wa diwani, na hii ndio kampeni, au sio?
Oa. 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 Oa, mibito imezibuka tu. Oa, hivi tena treni mimi ke.
Sisi tunauchangamsha mtaa, yaani mtaa unachangamka, maendeleo yanakuja.
Oa. Hamna kulala. Oa. Kampeni mwanzo mwisho.
Watu tunang'ata, watu tunapuliza, watu tunang'ata, watu tunapuliza.
Oa, tunapuliza, tunang'ata, tunapuliza.
Diwani anapita, diwani anapita.
Oa, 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 oa.
Sasa sikiliza mwanangu, mwendo wa kinyama.
Unajua nini mume wangu? Mimi swala hili la mtoto wa mwenyekiti kwa diwani mimi sijaliwafiki kabisa. Yule ni muhuni kama walivyokuwa wahuni wale mabodigadi wake. Siku ya kwanza tu mimi hapa nilipowaona niliwajua kama hawa si watu wazuri, na huyo diwani wako itakuwa si mtu mzuri kabisa. Wana matukio tele ambayo hapa wameyafanya, kila mtu hapa anazungumza diwani, diwani, diwani mtarajiwa, diwani mtarajiwa. Yeye ni kama nani? Yeye ndo nani? Mimi kama sababu ni pesa, mimi siwafikiani na swala la kwako, siko tayari.
Sasa mke wangu, wewe ukiwa unazungumza hivyo unajua kwamba hapa sasa unakosea. Umenifahamu? Unakosea kwa sababu huna uhakika kwamba kuna vitu vinatokea hapa kijijini, unaona eh? Sasa lakini kwa sababu ndo unalizungumza litakuwa limekukaa kwenye moyo na itakuwa unazungumza kweli. Akitambua kwamba sisi ni watu wa mkono mrefu, eh? Tunatakiwa tupate kula. Madiwani wote wanaokuja wanakuja na uchafuzi wao, na pia kuna watu wa fitina zao. Kwa hiyo hawa itakuwa labda kuna watu wa fitina ndio maana wanatiatia comment kwao.
Mume wangu ujue kama naye utaingia katika matatizo.
Matatizo nini?
Wale ni walevi, wale ni wavuta bangi, wale ni wahuni. Kijiji kizima, mimi sasa hivi nimekuwa sina thamani katika hichi kijiji. Kila ninakopita, mke wa mjumbe, mke wa mjumbe, mashoga zangu wote wanasema kama sisi tunashirikiana. Mimi siko tayari kushirikiana swala hili mume wangu, sitaki. Tokia waje wao katika hichi kijiji. Kijiji hakina amani, hakina busara. Mume wangu, sijaliwafiki kabisa.
Kushiriki tunashiriki ndio, kwa sababu mwanachama yoyote anotaka kugombea lazima sisi tushikamane. Eh? Sijui unanielewa? Na hichi ndio chama chetu kilivyo. Kwa hiyo wewe lazima mke wa mjumbe lazima ushikamane. Kwa hiyo ukisikiliza hayo maneno, ina maana wewe kwamba wewe unaharibu na mimi unaanza kuniangusha.
Wewe Siko tayari kuungana na wewe pumbavu wako na ujinga wako. Kana wewe mwenyewe.
Wewe mke wangu. Lakini wewe ukoje wewe? Yule. Haya maisha lazima tukae mimi na wewe tufahamiane. Alafu kwenye kula unakuwa uko kimbele mbele. Hivi sasa hivi lishatokea hutaki tu nini? Na yule sijui hana akili. Mimi hasa mimi. Mimi mjumbe hapa lazima nisimamie ili mradi mkono uende.
Ah, mheshimiwa. Kwema kabisa.
Za saizi
Huu hapo. Safi kabisa mheshimiwa. Basi unajua sisi tumekaa ndani afu tunaona mazingira uelewi, umetuambia dakika 2 afu dakika 2 zenyewe zimefika, hatukuoni, tumezunguka hadi nyuma ya nyumba engo zote chocho kwa chocho come to the shock huko mpaka sasa hivi yani umerudi salama. Oya da, tunashukuru Mungu. Unajua sio kipolepole, afu ile mazingira si unajua kipindi cha uchaguzi watu wanatekana tekana sana.
nilitoka kuenda kuongea na majirani. Unajua hizi harakati zetu inatakiwa tuanze kwanza na majirani. Tukiwasogeza karibu, maswala yatakuwa bulbul.
Basi wewe kwa kuwa umerudi salama, jambo la kumshukuru Mungu. Oya Godi, sheria safi hizo, Mwenyezi Mungu, sheria zako ndo zinafuatwa duniani kote, afu safi. Na kukubali Godi, na kukubali, umemrudisha salama kiongozi wetu. Oya mheshimiwa, jambo la kumshukuru Mungu. Sema si wenyewe tuna mipangilio yetu. Oya mpangilie ndombolo
Tulia mheshimiwa. Sasa yeye na maana zetu ile sasa hivi na mtoto hapa ni mtoto cha wakati tukazungumza tuangalie mtaa.
Ni jambo zuri sana kwa sababu hizi harakati mkizianza mapema ni vyenye tunaenda kujua jinsi gani tunafanikiwa. Kitu kingine nataka niwashauri, mnapoenda kwenye hizo vigenge mujaribu kuwa wastaarabu, pia muwajuze kabisa kwamba mwenye atakayekuwa na shida ajagonge mlango kwa nyumba, atasaidiwa shida zake.
baridi kama alivyosema Mwamba, yani sisi tunaenda kuangalia vigenge, tunaenda kuangalia vijana wanakaa wapi, machimbo hapo wapi, ili tuweze kurahisisha kazi mapema.
Yaani ile akiharibiki kitu. Wana
Sema nini mheshimiwa, tuache mapepe, wewe inabidi utulie ndani.
hapo hapo.
Yaani wewe utulie ndani.
Jipya nadhani hakuna kikubwa zaidi, muwe makini.
Wa sisi tunatatua. Sema nini mheshimiwa? Kama kuna chochote wewe dege linapaa tunatatua. Kuna lingine, kuna lolote?
Yaani ndo unataka kuondoka?
Sasa tunanyoosha.
Ndo tunatatua.
Halina shida hilo, nendeni mkalifanye hili mapema.
Oa, sisi tuna ndege inapaa hiyo.
Basi poa. Oya.
Hai! Kweupe na bado mnaenda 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 mnarudi, waloenda wanasema
Sister, unaongea sana.
naongea nini na wewe kaka?
Ni vyema ungekuwa unakaa quiet eh? Kwa sababu ni jambo kubwa tunaenda kulifanya.
Don't know quiet.
Wewe unafikiri mimi nikija kuwa diwani hapa, wewe utanenepa zaidi ya hapo ulipo?
Babu wewe wao umeleta watu meta mtihani. Wao wiki ya pili sijui mwezi unaisha, kazi yao kula tu, hawanenepi, hawaendi juu. Kitu gani? Walinzi gani? Si bora niajirimie mtu na mwili wangu upigwi hivyo wewe. Kaka, nikikaa mimi kusimamia hupigwi, nilipe mie mshahara. Watu wanaenda tu.
Hebu tu acha usiwe unabonga bonga sana.
Haya, karibu kula.
Mashelisheli huwasitumii.
Oa.
Vipi?
Wewe vipi chura tope?
Vipi basi?
Oa njoo. Changamka wewe, nini wewe unaleta mapozi mengi rafiki yangu, mapozi mengi ya nini sasa? Unatukumbuka?
Nakumbuka
Unaziona wapi hizi sura hizi?
kwa mjumbe
Baridi sio kesi. Sisi hatujaja kuulizia kwa mjumbe au kwa nani. Yule na mume wako wewe vipi kwanza?
tushasuluhisha, sasa hivi tupo sawa.
Mmerudiana? Wewe mbona unakuwa una misimamo rafiki yangu, unakuwa kigeugeu kama unga ngano, mara chapati, mara maandazi, mara bagia. Tulia katika msimamo mmoja. Una yumba yumba sana, una yumba yumba sana. Wewe si ndio ulikuwa unadai talaka kwa mume wako? Sasa mbona unakuwa una mapepe kama hayo rafiki yangu, mmesuluhishana nini sasa? Wewe achaneni tu na mtaachana tu mwaka huu rafiki yangu. Kwa nini sasa msiachane? Sio na kwa ueleweki eleweki vipi? Mbona unajamba jamba kwenye swimming pool unatoa mapovu? Oya muuni wangu.
Oya Lunda.
Mimi nimeelewa mchumba, alafu nakuta ile sheria. Yaani leo tunaondoka tunaishi naye. Wewe mimi nimeelewa tumuoe mchumba wewe.
Umemuelewa au sio?
Nataka nimuoe.
Oya, sasa sikiliza, muni wangu amekuelewa huyu hapa, tunafanyaje?
Ozesha.
Oya, huyu anataka kuwe muni.
Sitaki mimi na mume wangu.
Sawa na mume wako, lakini sikiliza. Oya mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Katika dini, katika imani, au sio? Watu wameelezea mitume ya Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo havitakiwi kucheleweshwa, au sio? Sio wenyewe machiziboti, lakini dini tunazingatia. Oya, sisi tunambelieve God, unajua zile tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunapitia pitia, tunasikilizaga sometimes mawaidha ya mashehe.
Oya hizo.
Oya, amesisitizia vitu vitatu mitume, au sio? La kwanza, mtu akifa lazima aishwe kuzika, au sio?
Ya.
Jambo la pili, mtu akitaka kuoa au kuolewa lazima lifanyike kwa haraka, huyu mtu aoe au aolewe, iepukishwe zinaa.
Piga Ya.
Jambo la tatu, au sio? Mtu akitaka kubadilisha dini, oa oa masela masisela, oa chafu malaika hizo, mtu anabadilishwa dini chafu kisela, si unajua zile.
Hizo hizo.
Ila mtu asipofanya hili jambo katika mambo matatu, kama mtu anataka kufanya alafu ile kuna shehe ameamua nyute atule msindo, inakuwa sio kweli, huyo shehe anapata dhambi. Oya, muni wangu amekuelewa huyu hapa, alafu mimi hili jambo la baraka, oya nyewe fungeni ndoa ili mwepuke zinaa, au sio?
Oya mimi nimemuelewa.
Oya, sheria nyingi, empa empa dumpa kadaku ba haina kufagilia. Oya, fagio la chuma ili mwanangu linang'oa hadi vumbi.
Oya.
Sikiliza, muni amekuelewa.
Mimi na mume wangu, mimi sitaki.
Mume wako nini? Oya wewe njoo hapa uolewe.
Oya mbili skendo, mbili skendo babu. Oya, oya
Sitaki.
Tulia hapo na oya, muni tutulia na acha mapepe.
tula tula. Mbili skendo tu. Eh.
Si unaolewa chapu.
Chapu haraka tu.
Na mume wangu, na mume wangu, jamani, na mume
Oya wewe sikiliza.
Oya hebu
wangu.
Sikiliza kupangilia ndonga.
tulize bwana.
Hiyo dini yenu wenyewe watu wanaruhusu kuoa mwanaume anaoa hadi wake wanne. Oa na wewe unaolewa na muni afu safi. Tulia upate ndoa. Watu wanazihangaikia hizi ndoa ujue wewe. Hii watu wanatapeliwa, nenda kwa waganga wanatapeliwa wewe mademu wa Dar es Salaam kwa ajili ya ndoa. Wewe unapata ndoa unataka kuichezea.
Oya raia, mimi huyu nimemuelewa mchumba. Hamna kuchelewesha ndoa. Chapu kwa haraka.
Oya baridi. Mpe mkono.
Chapurisha mwendo haraka. Oya.
Oya.
Mimi sitaki na mume wangu mimi.
Mme wako ndo nini oa wewe? Mme wako nguo ya ndani tu afu safi, mme wako dela, mme wako andawea afu safi tu. Mme wako kanike afu poa tu. Yaani poa kama poa kama kwa mzee poa. Wewe nini rafiki yangu atuambia habari za mme wako? Mme wako ni mme wako mchiziboti huyu hapa. Ndoa inaenda kufanyika oya. Sheria, sheria, tulia.
Tulia.
Acha mapepe, acha mapepe. Tulia.
Tulia.
Oya mpe mkono.
Oya, lete mkono.
Oya mpe mkono.
Lete mkono.
Unaitwa nani? Oa, oa pale si wanatoaga moshi, wanachomaga nini wale?
Oh. Ah, wana nikachomaga kama vidude sijui vinatoka moshi we. Toa moshi tu wote mwanangu, moshi tu. Moshi tu.
Sisi si moshi tu.
Moshi moshi tu.
Tulia, furahia ndoa. Hebu tabasamu kidogo, tabasamu kidogo.
Toa moshi tu.
Furahia ndoa, sisi tunatoa moshi hapa chapo.
Washa moshi, washa moshi, chapisha mwendo haraka. Washa moshi.
Sitaki mimi na mume wangu.
Haya, IMC then.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Oh, wanangu malaika. Safi wanangu, ndoa hii hapa safi. Hadi malaika wenyewe wanafurahia ndoa, jambo jema ujue hata mambo yako mapepe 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 ya nini sasa? Tulia. Yaani tulia. Nitakunyonya macho. Tulia hivyo hivyo.
Tulia.
Unaitwa nani?
Naitwa Zulfa.
Zulfa nani? Mimi nitaozeshaje mtu ana jina moja babu? Usijambe jambe kwenye swimming pool unatoa mapovu. Tulia. Zulfa nani? Changamsha, unaitwa nani?
Naitwa Zulfa, Zulfa,
Zulfa nani? Sasa ndoa inakuwa jina moja tu la Zulfa, mbona mapepe?
Zulfa Rama, Zulfa Rama.
Zulfa Ramadhani. Oa, Mwamba geu chuma nondo stiliwaya nondo wa Mjerumani weka baharia.
Oza.
Muuni msisela mchiziboti.
Hamna kurara.
Umekubali kumuoa Zulfa Ramadhani kwa mahali mlokubaliana?
Ula ule ule mwanangu, tunamchukua mtoto mzuri ile tunamua kibampani na kuishi mjengoni.
Na kuamini mchiziboti.
Yeah.
Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Mimi nakuuliza umekubali? Oa, nakuuliza kwa mara mwisho, Mwamba geu msisela mchiziboti chizi lilovurugwa. Oa, Mwamba geu umekubali kumuoa Zulfa Ramadhani kwa mahali mlokubaliana?
Oya hizo. Yaani nimekubali kumchukua mchumba ile kuondoka naye tukaishi na mazingira. Mbili story, tatu skendo.
Baridi.
Tupige udi.
Tupige
Geudi kwanza.
vigelegele kidogo. Ongera sana shemeji kwa ndoa, ongera sana ndugu yangu. Ongera kwa kuoa, ni jambo kubwa.
Sasa.
Yaani ulofanya msela wangu ni jambo kubwa.
Sasa. Oya. Yeah.
Oa shemeji, ongera sana, usilie na wewe jambo kidogo tu unalia, umeolewa furahia. Watu wanaenda kuhangaika kwa waganga kutafuta ndoa. Tulia, acha mapepe, tula. Tula nini babu shem?
Inuka basi.
Unaelekea wapi? Hapa utawala sasa. Kwanza umeolewa na mpambe wa mheshimiwa mlinzi bodyguard brigadia jenerali Mwamba Geu. Alafu shemeji yako mwenyewe ndo mwenda wazimu. Au sio Saibogi macho ya paka. Shem vipi? Unaelekea wapi sasa?
Nitacha kwa mume wangu.
Kwa mume wako gani babu? Mume wako si ndo huyu mwingine?
Oya vipi wewe? Mwako si ndo mimi hapa?
Naenda kwa mume wangu, naenda kwa mume wangu.
Mume wako mdogo, mume wako mdogo.
Mume wangu huku.
Oh, nyumbani wapi?
Hapo mbele hapo kipina pale.
Baridi, msalimie mama mkwe.
Oya.
Mwambie amsalimie mama mkwe wake.
Mwanamke mta habari zake. Mpata mama mwingine.
Oh, shemeji basi poa. Da, sema nini muuni wangu?
Oya.
Hongera sana. Unajua da ndoa ujue. Ndoa sio jambo dogo ujue.
Oya sheria babu.
Oa, ndoa sio jambo dogo.
Kitu
Hongera, umefanya jambo kubwa muuni wangu da.
umekiona babu.
Sio poa.
Bwana Mheshimiwa Diwani, nashukuru kwa kupokea japo umechelewa kwa sababu tulikuwa tupo hapa muda.
Naam.
Kiukweli hapa sisi tulikuwa tumekaa kikao chetu, tulikuwa tunajadili mwenendo wanaokwenda wale mabodigadi wako. Wana skendo mbaya mbaya ya kupitiliza, mpaka sisi wengine hapa tunachanganyikiwa. Tukasema mbona anatutia aibu na watakushusha heshima yako. Sisi kama wajumbe tunakusimamia wewe kwenye kampeni. Kwa hiyo kwa nini wao wanafanya matukio mabaya? Hata mke wangu alifika kuniambia, nikajua labda huyu mke wangu huyu kwa sababu yeye anapinga pinga, nikajua labda ndo ule fitina fitina zake, mimi nisiwe karibu na wewe. Lakini kiukweli haya mambo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Tena pafanyiwe kazi, sio masiara. Ukifanya masiara unaweza ukaanguka wewe na sisi tukaonekana hapa katika huu mtaa na katika chama chetu. Hichi chama chetu tunaweza tukaonekana sisi walafi. Walafi wabaya kwenye ile mipango tukaonekana hivi. Lakini pia kuna tatizo. Nahisi huyu ni mama huyu ndio kwanza unamuona.
Ndio.
Yupo katika kamati yetu na mipango yetu, na huyu ni katibu wa umoja wa vijana wa wanawake.
Ah, nashukuru sana mama.
Ehe.
Nashukuru sana.
Ehe.
Asante.
Na pia kwa sababu mimi najua na yeye kashanielezea, lakini sitopenda kwamba yeye anyamaze kimya, atoe dukuduku lake.
Sawa.
Huyu ndio
Ndugu mheshimiwa, nimekuja hapa, wale vijana wako wana mambo yalokuwa sio, wanafanya mambo mabaya sana hapa mtaani. Wamemkuta mwanangu njiani, wakamkamata, wakampiga, wakamfanya anavyojaliwa wao wenyewe kufanya. Mwisho wake wakamchukua wakamuozesha pale pale, wakamchukua kijana mwingine mmoja wakamuozesha. Na pale hapana shehe wala hapana padri pale kama atamuozesha mwanangu. Wamekutana wavuta bangi watupu, maana mimi nitasema wavuta bangi.
ndio.
Wavuta bangi watupu. Wamemchukua mwanangu wamemuozesha, wakati mwanangu mimi ana mumewe. Sherehe hiyo ilitokea wapi? Au ulipata kuisikia we ndugu mheshimiwa?
Hapana. Hapana.
Basi nataka uwakataze vijana wako, mwenendo wanaokwenda si mwenendo mzuri, watakuharibia hata wewe mwendo wao wanaofanya. Sababu hicho unachotaka kugombea mwisho utakuwa hupati kwa sababu ya wao,
Mama, mi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu ni jambo la busara umelifanya. Ni jambo limetokea, umelileta kwa uongozi. Ni kitu kizuri. Kwanza nashukuru kuhusu hilo. Kitu kikubwa nilichokuwa na kuomba ni uwasamehe, ila nitaenda kuzungumza nao. Ni kweli wamefanya jambo baya sana, mtu yeyote haliwezi kumpendeza. Nitaenda, nitakaa nao, nitaongea nao. Wale ni vijana wangu, ni lazima wanisikilize mimi, na mimi ndo nimewaleta hapa, na niliwaleta kwa kazi moja tu, lakini leo wanaamua kufanya ujinga. Nitawarekebisha. Naomba uwasamehe na unisamehe mimi pia. Na kitu kingine nilikuwa nataka kukwambia jambo moja, mjumbe. Jioni nadhani tutaonana, nitakupa milioni 1 ugawane na mama.
Kwenye milioni 1 hapo wewe.
Ehe.
Niwe na hapo.
Halafu jioni nadhani jioni utachukua bahasha. Mama nadhani atakuwa na wajumbe huko kwenye kamati zao Atawakabidhi bahasha, nadhani 100,000 moja itaweza ikatosha.
Kwenye kamati yake za wanawake. Hiyo inaweza ikatosha kwa sababu wale
bila wasiwasi.
Awagaie wajumbe wengine ili kampeni ziende vizuri.
ndio.
Unajua kitu bila kutoa huwezi ukapata.
Huwezi ukapata.
Ni lazima utoe ili upate
Sasa
Toa na we upewe.
kitu. Ehe.
Kazi ya kutoa hongo tu, hana lolote, hana udiwani mmoja.
Safi sana.
Ukiwa na mkono wa buli upati kitu.
sawa. Na hilo halina shida, kwa hilo hata usihofie kuhusu hao vijana.
Nashukuru mama kwa
Hakuna shida yoyote.
Basi hakuna shida.
Tutasimamia.
Mimi nadhani basi nitalifanya hilo.
Hamna shida diwani. Mheshimiwa diwani, hakiharibiki kitu.
Ni vitu vya kijinga sana. Nimewaita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze. Niliwaamini sana, lakini sasa mnaenda tofauti na vile tulivyopanga. Wewe toka lini umekuwa shehe? Na wewe kilichokuleta huku ni kuja kuoa au kufanya kampeni? We Saibogi na we Mwamba, ni ujinga mnafanya, ni vitu ambavyo mnavifanya mimi nionekane sina heshima. Hebu niambieni, kwa nini uchukue majukumu ya kwenda kumwozesha mtoto wa mtu? Hicho ndicho kilichokuleta huku. Nimepoteza hela nyingi sana mpaka sasa, lakini kwa ujinga mnaoufanya na hisi nitaenda kukosa hichi ninachotaka kukifanya hapa. Wewe ni padri Saibogi, hebu niambie, wewe umekuwa padri, kwa nini mchukue mtoto wa watu kwenda kumwozesha? How come? Ni bora ningechukua watu kutoka Kenya nikaja nao hapa kufanya kampeni. Mmesahau kilichotuleta hapa ni kampeni, na mpaka sasa nimelost money, nimelost money nyingi sana. Ninagombea udiwani, mmesahau. Mnakuja kuozesha watoto wa watu, mnawafanya watu wananichukia sasa, wananiona kama siwezi kuongoza kitu chochote. Kama nyie mnashindwa kuniheshimu mimi, au wananchi nitawaongoza vipi? Hicho sicho kilichowaleta hapa. Nimepoteza pesa nyingi mpaka sasa hivi, nimewaahidi pesa nyingi na nimekuwa nikiwaambia mara zote. Mmenikuta hasira zimepungua. Enzi zangu nilikuwa natembea na Musbag, ningekupiga pa pa, ningekuwa sina tena mtu, ningetafuta watu wengine na ningepiga simu muda wowote nikitaka. Hata sasa hivi naweza kupiga simu nikapata machalii wengine wakaja kufanya kampeni hapa. Tumetoka nyumbani mje hapa kufanya kampeni, mwashawishi vijana, na nyie niliwachukua kama vijana, lakini mnashindwa kufanya kile kilichowaleta. Mnakuja kufanya uhuni, mnawaibia watu. Nimewaahidi hela, nimewaahidi pesa, ninazo pesa, na nyie ni mashahidi, nadhani mnaziona. Nimezitafuta kwa uchungu, kwa hiyo ni lazima niwe na uchungu na pesa yangu, na hichi ninachoenda kukifanya sasa, kama mmeshindwa, ni bora muwe wawazi. Na jukumu lenu kubwa moja nililowaletea hapa ni kuzungumza na vijana, mjaribu kuwashawishi, kwa sababu nyie ni vijana na wapiga kura wengi wa sasa ni vijana. Sasa kama nyie ni vijana na mnawafanyia tafrani vijana, unafikiri ni nini kitatokea? Kuna kampeni inafanyika hapo zaidi ya kuwafanya vijana wanichukie mimi na nyinyi pia. Na wapa last warning, kama mmeshindwa kazi mseme mapema, nisije nikawa natupa pesa halafu maisha yangu yakaja kuwa ya shida kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Niko na pesa mingi sana, nimeitafuta kwa shida sana, na nitanunua Musbag kwa sababu yenu. Fanyeni majukumu yenu.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
I think you understand.
Ila Fau, nadhani hapa pametosha. Sasa hivi napaswa rudi nyumbani kwa sababu si unajua umemwacha mzee. Fau kamshindikiza mama mjumbe kama tatizo. Ila kitu kimoja nakuomba sana, atapokuja mama yako mwambie kama jina langu alikila mwanzo.
Haya.
Si unajua matatizo yangu tena sisi wanawake.
Najua. Zamani mama mjumbe. Hivi kwa nini mumeo anashirikiana na yule diwani? Sitoshe ana vijana wahuni, wavuta bangi, walevi. Yaani si hatuna hata uhuru usiku wa kutembea.
Kurelax. Kwa nini lakini?
Hata mimi mwenyewe hilo swala linaniuma katika nafsi yangu, na pia najaribu kupigana nalo. Mume wangu hii tabia ya kushikamana na yule diwani ambaye haeleweki katika hichi hapa kijiji chetu, yaani wale mabodigadi wake ni majangili, majambazi. Mimi mwenyewe pia nashindwa kutembea hata usiku. Kinaniuma hicho kitendo, kinaniuma. Yule diwani wetu ni mtu wa kutoa rushwa tu, hana maendeleo yoyote katika hichi kijiji. Kijiji chetu kilikuwa kina amani, sasa hivi angalia, tunashindwa hata sisi wenyewe kutembea. Lakini sawa, mimi kama mimi ni mama mjumbe, nitapigana nalo swala ile hapa katika hichi hapa kijiji chetu, na sana litaisha.
Dabonge nisaidie bwana.
Ah, wewe vipi wewe? Wewe.
Saidia Dabonge, mwanzo anakimbizwa mwizi huko nimeiba.
Wewe nani hapo vipi?
Basi mdogo wake diwani nisaidie bwana.
Wewe sasa hii mitizi ya kaka sijui matatizo gani? Kwani kama kutoeni wapi nyinyi? Hebu bwana haribia muda wangu bwana. Wewe kaka wewe. Sasa uko unaingia wapi jamani? Jamani. Sasa unafanya nini bwana huko? Ah. Kwani umetuma wa mwizi au? Watu gani walinzi ninyi, walinzi gani mmekaa kama uzi wa umeme, watu wembamba hamni mkashiba. Lakini mimi mmwambia ukaka hapa anatuletea machizi watu ambao hawana akili. Kaka subiri na wewe. Ona gari zile zinaondoka. Njoo. Mimi na mimi wakija nakwambia upo wapi? Ah. Vipi jamani? Kulikoni?
Jalo.
Au oh, bwana kaka vipi wewe? Eh, samahani kwanza usinichafue. Mimi mwizi namuonea wapi?
Kwambieni yule.
Uzuri ule kwa mimi hapa mwizi.
Pale pale kati. Uzuri.
Ah, vipi nyie jamani? Eh, babu. Haya, haya. Muangalie, hebu njoo hapa. Muone vile mmezidi wizi tu. Na wana manako ukaa humu ndani, sijui kuna nini humu ndani. Tizama ushantia madoa humu ndani. Ah. Washantia nuksi, gari hamna tena. Ah. Au magari yenyewe hayaji. Mimi kiukweli mimi nishachoka tabia hizi. Mtu matabia yake kila siku si matabia gani? Anakuja na watu ambao hawaeleweki, wapo wapo tu. Ni nini sasa? Yaani mtu akaitwa dogi dogi, mtu gani akaitwa dogi dogi? Ni mitihani gani inatukuta hii? Hivi ni matatizo gani haya kaka?
Vipi sister? Kuna shida gani sister?
Shida iko hapo wapi? Watu wanatuletea watu ambao sio watu. Hivi yule mimi kwambia kaka, kama yule si mtu, wewe kuna mtu gani ambaye anaitwa dogi dogi? Sijui sogi dogi, sijui mtu wa wapi. Na mimi yani leo nimekereka, nimekereka kama nini leo? Tabia ambayo amenifanyia.
Amefanya nini? Hebu funguka, hebu ongea kile chenye maana. Mpaka sasa hivi sijajua unazungumzia nini.
Nisikize kaka nikwambie. Yule sogi dogi, sijui sogi dogi, sijui MB dogi, sijui mdudu gani yule nilokuja nao. Nasikia kwanza mimi nilikwambia, hawa kaka sio watu, na sogi dogi anakopo mbwa. Huko nakwambia kote anafoka yeye huko mtaa mzima. Tabia anaonifanyia watu wako mimi sipendezi nayo. Hivi unavyoona hivi, huyo ndugu yako, sijui mlinzi wako, kanusurika kufa huko unavyoonekana. Yaani huko watu magongo, mapanga, kila kitu. Amekuja amenivamia mimi. Yeye akatoka mbio zake huko, nisaidie nisaidie. Unavyoona hapo kaingia kwenye nguo yangu kati kati ndani ya nguo kaingia kakaa hapa. Kweli kakaa hapa. Ni nini sasa tunafanyiana hivi? Kweli anavyonifanyia lakini
Hichi kinachoongeleka hapa nashindwa kukielewa. Wewe umeniambia Saibogi amekwenda kwa duka la madawa kwa sababu anasumbuliwa na flu. Sister ananiambia Saibogi kanusurika kufa. Na kibaya zaidi kinachonifanya mimi nichukie, kaingia kwenye gauni la sister. Ina maana kamchungulia. Angekosa hewa huku. Ni nini alichokuwa anakitafuta?
Si ni bora angekaa huko akauliwa kuliko kuja kumdhalilisha sister. Sister, wewe Mwamba pamoja na Saibogi mnanikosea heshima mimi. Kwa nini Saibogi anakwenda kuingia kwenye gauni la mwanamke? Na isitoshe yeye ni sister, ni dada yangu mimi. Kwa nini anakwenda kumchungulia? Angekosa hewa huko, akafa huko huko. Sister, usijali kuhusu hili. Mimi hawa nitaongea nao. Na hili swala lazima niliweke sawa, maana wanajisahau. Lakini mlichokifanya nyie ni ujinga na mnataka kunizalilisha mimi, si ndivyo? Akirudi Saibogi mwambie nimkute nyumbani, tena shingo yake kaining'iniza kwenye kamba. Kitu kingine sister, nikichukua udiwani naweza nisiwape hata shimia, wakakaa huko wafanye hizo kazi za wizi, waone watafaidika na nini. Na kuhusu wananchi sister, usijali kwa sababu nimeshawekeza pesa mingi sana na nimewaahidi wananchi nitakapochukua udiwani tutaanzisha kilimo cha nyanya, tutaanzisha kilimo cha kuku, tutaanzisha na kilimo cha bata.
Nisikilize nikwambie. Na haya mimi najua kama haya matatizo. Hivi kaka unapoelekea huko, huko unakoenda, yani wewe huna ubunge, huna udiwani, huna urais, huna chochote. Kwa sababu sasa hivi ushajulikana watu waliokuja nao hapa kijijini ni wahuni, wezi, wakabaji. Kwa sababu ya matukio mimi nayasikia mengi. Na tabia hii niliyoiona leo leo, angekufa yule mfanyakazi wako, sijui bosi wako. Umetuletea shida, mitihani mitupu uliotuletea.
Sikiliza sister, ni swala dogo sana, nitalisolve.
Ah.
Hakuna kitu kinashindikana mbele ya hela. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa safi kabisa na wananchi wananikubali mimi. Usiniguse, nina hasira sana. Mlichokifanya nyie ni kuja kunidhalilisha mimi, na muda wowote naweza kuwaua, na nitapiga simu moja tu, chopa litashuka hapa na vijana 50 watakuja kufanya kampeni, na mtaonekana nyie si kitu chochote. Na hela nilizoahidi mimi naweza nisiwape hata shilingi 100, na mkileta ujinga na kutasua kichwa. Sasa hivi nakwenda huku kuongea na wajumbe. Wewe msindikize sister nyumbani, mimi nitakwenda kulimaliza hili.
Kaka, huyo ndo huyo anipeleke mimi huyo nyumbani huyo.
Usiogope, hawa ni vijana wangu, wala hata usiwe na shida sister. Chochote kibaya watakachokifanya mimi ndo tawajibika. Kuwa makini, usije ukafanya ujinga wa Saibogi.
Sawa bosi. Zetu basi tatua.
Sister,
Ananiambia nitatue, ananiambia nitatue. Ongea naye bwana, mimi siwezi mambo haya.
vijana wa mjini hao sister, akikwambia tatua ina maana uchane mguu.
Tatua basi.
Bwana, ukinitatua huko njiani tutatanuana vizuri, tena tutatatuana huko, mimi sikuogopeni nyie. Na nafukuza kwetu.
Nikamsha basi.
Ah, usinifanyie mambo hayo mie. Na ukinikaba kututakabana leo, mimi sikuogopi we, sikuogopi. Mtulize mshono gani? Nyie mnakuja huku mnakuja kutuibia kijijini kwetu, wizi mtupu. Wewe kaka, shika okota wapi nyie? Na usije ukanigusa nakwambia.
Wa alaikum salaam.
Naam, habari sasa hivi.
Salama kabisa.
Naona kuna ujio katika mji wangu.
Hao mabwana ni maafisa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU.
Sasa
Na wanahitaji kuzungumza na wewe lakini wakiwa ofisini kwao.
kwa nini tusiongee hapa?
Haina shida mzee wangu. Naomba tuongoze tu njia tuelekee kituoni.
Sawa, oda imetoka serikalini kuja kwangu mimi. Kwa nini kwanza tusiamalize hapa? Kuna tatizo gani? Ili nikajua naenda vipi huko.
Hakuna tatizo, utajua tutakapofika ofisini. Naomba tuongozane.
Sasa kwamba hawa ni maafisa kutoka kitengo cha kuzuia rushwa, wewe unahitajika ofisini kwao ukazungumze.
Sawa,
Huo huo wadhifa wako unaozungumzia wewe, ndio basi umepewa heshima kwenda kuzungumza ofisini.
tafadhali naomba usinishike hivi.
Naomba tuongozane kituoni.
Tafadhali. Sawa, mimi nitakwenda, lakini tafadhali naomba usinishike hivi. Kwanza usinikamate.
Si sheria bila shuruti.
Sawa, nitatii sheria bila shuruti, lakini tambua kwamba na mimi ni mhimili wa dola.
Naomba tuongozane kituoni.
Naomba uniachie.
Tuongoze njia.
Sawa, niachie, mimi nitakwenda.
Mimi nataka wenyewe tena kujibu huko.
Ah, katibu.
Mheshimiwa.
Habari za saizi?
Safi vipi kwema?
Naona wangu umenipigia simu.
Ndio nikupigia simu kwa sababu lakini wao umechelewa, nilikuwa kidogo tuna vikao. Si unajua yale mambo yetu.
Sawa sawa. Najua mambo hayajaenda vibaya sana.
Hakuna tatizo yoyote, hakuna tatizo bwana.
Habari zenu?
Salama.
Kama vipi bwana katibu?
Salama kabisa. Naona mupo.
Sasa hawa mabwana ambao mnawaona hapa
Ni makamanda kutoka katika taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, na ujio wao wanawahitaji nyinyi kwenda kuzungumza na nyinyi ofisini.
Kwa sababu ya mambo ya kura.
Hamjaambiwa kwamba mmekula rushwa, yaani wao wanahitaji kuzungumza na nyinyi na machache ya kuongea na hawa mabwana. Kwa hiyo sasa sioni sababu ya ninyi kutumbua mimacho kama vile mmebanwa, kama mjusi kabanwa na mlango, au mnajishtukia kama mmekula rushwa.
Na haina haja kuingia ndani.
Lakini sisi hatujala rushwa au kila rushwa ni?
Tupo kwenye kampeni sisi.
Tafadhali naomba tuongozane tufike ofisini. Tuna mahojiano na nyinyi na haina haja ya kuingia ndani. Tuongozaneni tu pamoja.
Hakuna rushwa. Sisi sasa uko kwenye mjadala wakati sisi tupo katika kutaka kupiga kura.
Waambie katibu hakuna
Hapa hakuna rushwa ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnabishana na serikali, ndio? Mnabishana na serikali.
Hamjaambiwa kwamba mmekula rushwa. Tunaomba twende tukajadili kwenye meza, tukajadili pamoja ofisini.
Twendeni bwana
Tunahitajika ofisini.
katibu, twendeni, twendeni.
Tangulia, tangulia katibu.
Tunaomba twende.
Sasa tutangulie sote.
Mimi niliwaambia nyinyi.
Kwanza mimi mibange mtu cha mtu liwa na mtu chuma naliwa na kutu.
Wewe mijanja mingi mijanja. Oya.
Sema mimi mibange mtu cha mtu liwa na mtu chuma uliwa na kutu.
Wewe. Ula kutu.
Kwanza mimi mibange mtu cha mtu liwa na mtu chuma uliwa na kutu.
Wewe mibange mtu. Cha mtu uli wana kutu.
Hello we!
Oya, wacharazie, wacharazie, wacharazie.
Misondo, misondo, chala!
Hizo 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 hizo.
Chala!
Kaka! We kaka!
Wewe mbona kishanta wewe?
Mimi namtaka kakaangu mimi.
Vipi?
Ubwanyenye vipi babu, mbona kama hivyo kelele nyingi, ndembo nyingi, tuliza mshono. Kaka yako yupo na heshimiwa kwenye kikao, mbona kama hivyo chazia?
Wewe mbona kishanta wewe?
Kaka yupo kwenye kikao kaka. Kaka amekuja mapolisi, amekuja TAKUKURU, amekuja serikali. Kakaangu amemkamata, mimi namtaka kakaangu mimi.
Kama naye mkutana naye.
Amekamatwa mheshimiwa. TAKUKURU mwanangu ni taasisi inayojitegemea, inasimamiwa na serikali kupambana na rushwa. Oh, mheshimiwa alikuwa anagawa fuba.
Oya. Oya, sema begi mwanangu.
Tucheze mwanangu. Mabegi ya nini babu?
Oya.
Oh, umemtia.
Mimi nitabaki na nani sasa? Umeondoka jamani. Mimi namtaka kakaangu mimi. Nyie mnanikimbia mimi, kakaangu mlikuwa mpo naye hapa. Ilikuwa mnamlia pesa zake, sasa hivi mnakimbia mnaniacha peke yangu. Kaka, kwa nini umeamua kukamatwa kaka? Kwa nini mmenifanyia hivi kaka? Mimi nitabaki na nani nyumbani? Mimi niko peke yangu kaka. Kaka, hata mama pia atakamatwa tu, mama atakamatwa kaka. Mimi nitabaki na nani hapa nyumbani? Tizama, nakwambia marafiki zako wabaya wamekimbia hapa nyumbani, mimi nitabaki peke yangu kaka, mimi nitabaki mkiwa. Mama, mimi nitakuona wapi tena kaka? Mimi nitakula nini nyumbani? Mimi kaka, sina mtu wa kunisaidia mimi mwenyewe mzembe kaka. Ungerudi japo kidogo kaka, tuongee kaka. Mimi hapa nyumbani niko peke yangu kaka. Njoo kidogo tu unionyeshe ile begi la pesa ulipoliweka, linaweza likanisaidia mie. Hebu rudi basi, hebu rudi basi, mimi naongea sauti yangu, sauti yangu kaka. Kaka, njoo, kaka yangu, kaka.